أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805. Anasema Shekhe, naomba kuuliza kuwa kuna masharifu wanasemekana kuwa walizaliwa wakitembea na kuongea hapo kwa hapo na walikuwa wanaona na kusoma Qur'ani katika matumbo ya mama zao. Je, hawa watu ndio mawalii? Na je, tiba zao ni sahihi? Karibu sana Shekhe.
Haya maneno ya mabaraza ya kahawa, mara nyingine naweza sema hata mabaraza ya mirungi, kwa sababu haya kama huyo mtoto asoma Qur'an ndani ya tumbo, wewe umejuaje? Umesikiaje?
Ndio, umepata wapi?
Au umetega sikio kwenye tumbo la mama huyu ukasikia kwa nguruma kama vile kaseti, unaona?
Au naye ametumia ultrasound?
Si kweli, unaona? Kama watu wanajinasibisha na hivi masala, mambo ya utapeli.
Ndio.
Mambo ya utapeli, kwa sababu ndani ya dini yetu kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wachanga wanazaliwa katika maumbile yale yale ya uchanga wao.
Sahihi.
Kilichothibiti kwa watoto wachanga kuwa wamezungumza uchangani wakati wako katika hali ya kunyonya, wamethibiti watoto watatu.
Ndio.
Watoto watatu ndio imethibiti kwamba hawa wamezaliwa katika hali ya kwamba wameweza kuzungumza na uchanga wao, wako katika kunyonya.
Sahihi.
Hakuna aliyezaliwa akawa tembea siku ya pili.
Ndio.
Unaona, hakuna aliyezaliwa akawa na amesema, ametaja mambo mengi sana hapa. Sio asoma Qur'ani, afanyaje, anaona vitu kama hivi, vyote hivi si kwa hii.
Anatembea, anasoma Qur'ani.
Ni nani basi hawa watoto ambao walizungumza katika hali ya udogo? Wa kwanza ni Isa alayhi salam.
Tayyib.
Wakati mama yake Maryam alipozuliwa kwamba ni mzinzi, akawa amekanusha. Unaona, mimi akawa analia kabisa.
Sahihi.
Unaona, mwisho wa yote akatoa ishara kwa wale wanaomtuhumu, yule mtoto akabainisha kwamba hapana, mimi ni mtoto hivi, ni mja Mwenyezi Mungu, ni hivi, akazungumza.
Sahihi.
Unaona, hii ni dalili ya kwanza, ni Isa huyu alayhi salam. Dalili ya pili maarufu katika hadithi anaitwa Sahib Jureji.
Ndio.
Sahib Jureji hiyo alikuweko zama kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama za kina Bani Israila na nani hao. Ni kwamba huyu alikuwa ni mcha Mungu, rahib wanaita katika lugha ya Kiarabu. Amejijengea nyumba yake ya udongo, kazi yake kumwabudu Mola wake, kajitenga. Sasa ikawa kuna mwanamke mmoja mzinzi anafanya mapenzi na mchungaji ambaye yuko jirani na ile nyumba ya yule bwana Sahib Jureji huyu.
Sahihi.
Ikawa kutana kimapenzi na kukutana kiwiliwili na yule mchunga mbuzi na ng'ombe yule.
Ndio. Sahihi.
Unaona? Usiku anakuja anafanya, huyu Jureji maskini hana habari.
Ndio.
Bali yule mwanamke alijaribu kujitongozesha kwa yule bwana yule, lakini alikuwa mcha Mungu, hakuonyesha dalili ya kumtaka wala nini.
Jure. Ndio.
Sasa bahati mbaya yule mwanamke akapata ujauzito kutokana na yule mchungaji yule.
Ndio.
Unaona?
Sahihi.
Ikawa sasa mji umevuma.
Kazini.
Kazini huyu. Kazini na nani? Mwenyewe asema kwamba nimezini na Jureji.
Singizia sasa.
Unaona? Manake alimkuta amejifungua mtoto, watu wasema wewe vipi wewe mwanamke? Mbona umeolewa na nani? Umempata wapi mtoto? Babake nani? Asa Jureji.
Ndio.
Ikabidi mfalme amwite Jureji. Tangu hapo kuna kisa kwamba mtume nani huyu Jureji alikuwa akiswali akifanya ibada, halafu akaitwa na mama yake, akawa ameendelea na ibada.
Akamwita tena, kaendelea na ibada, kaendelea na ibada, akawa anamwashiria mimi niko kwenye swala.
Mm. Mm.
Lakini mama alikasirika, akamwambia wewe huwezi kufa mpaka uone nyuso za wazinzi. Unaona eh?
Mm.
Sasa ikawa Jureji alivyokamatwa na ule mfalme, kitu cha kwanza alimpitisha kwa wale wanawake malaya ili wamtambue Jureji.
Mm.
Ndio huyo mmoja akajitokeza.
Kama ndo mimi
Sasa alipoulizwa huyu namjuaje, Jureji akacheka. Wakashangaa, umecheka vipi wewe? Labda wewe ndio rafiki yako huyu.
namjua.
Ndio akaelezea kisa cha mama yake, mimi nacheka alionieleza mama, kwa sababu mimi nilikuwa hivi, nilikuwa na swali, akaja niambia maneno haya kwamba sasa leo nimeona kweli manyuso. Sasa alivyoulizwa huyu mtoto wako, mtoto pale pale akataja kwamba mimi ni baba yangu ni mchungaji rai.
Akakataa. Akamtaja mchungaji. Mm.
Unaona Wakati huo ilikuwa mfalme kwa ghadhabu alikwenda akavunja hekalu lake lile.
Ndio. Subhana.
Sasa mwisho akajuta baada ya ukweli umeonekana, ikabidi mfalme agizishie kumtaka radhi yule bwana Jureji, na akamwambia waonaje nikujengee hekalu zima la dhahabu. Jureji akasema hapana, mimi nijengee vile vile vilivyokuwa, kuonyesha dalili ya uchamungu wake. Sasa huyu naye amesimuliwa kwenye hadithi ya Bukhari kwamba katika watoto ambao wamezungumza, mtoto wa tatu ambaye alikuwa na mama, alikuwa naye mama anatembea naye, wakaona yule mama kamuona bwana mmoja handsome, yani kijana ambaye akaomba Mwenyezi Mungu nijalie mwanangu awe kama yule,
Wamezungumza. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
kama yule bwana yule shujaa anaonekana hivi na hivi.
Sahihi. Mm.
Yule mtoto akatamka pale pale wakati huko ananyonya, akaacha titi akasema, Mwenyezi Mungu sinijalie kuwa mtu kama yule. Kwa nini? Kwa sababu alipata namna fulani ilhamu kwamba lile ni jambazi, uzuri wa sura si lolote chochote.
Ndio.
Haya, akapita tena, hadithi inaendelea kusema, akakuta mwanamke mmoja anaadhibiwa. Kisa nini? Wanaompiga wanasema kwamba huyu ni mzinifu.
Mm.
Unaona? Yule mwanamke akaomba dua, mama mtu, Mwenyezi Mungu sinijalie niwe watu kama wale, kama mwanamke kama yule.
Ndio. Mm.
Yule mtoto akasema tena, unaona, Mwenyezi Mungu akujaliwe kama yule.
Ndio.
Kwa nini kasema hivyo? Kwa sababu yule kumbe walimsingizia uzinzi na nini, wakamtesa.
Mwana mtu mcha Mungu. Mm.
Hivyo ndio visa vya watoto watatu ambao wamerekodiwa kwa mujibu wa riwaya sahihi kwamba hawa wamezungumza, lakini kuwa alitembea, alifanyaje.
Zungumza.
Na visa hivi mara nyingi wanavisimulia watu wanajiita matapeli.
Mm, sahihi.
Huchukua watoto wale very genius wakawaita mashehe sharifu.
Wameshafundishwa, wamehifadhishwa.
Kazi yao kuombea watu dua na kuwatemea mate kwenye mapipa ya maji, wakauza, wakafanyaje. Ukiulizwa, huyu bwana alisoma Qur'an ndani ya tumbo la mamake huyu, si mchezo huyu. Sasa watu kwa ule uhodari wake yule mtoto wa kujibu maswali na nini, inaonekana ni kweli sharifu kweli.
Mm. Na Haji yule ambaye alizaliwa juzi.
Sasa ajabu. Na hakuna mtu alituonyesha mtoto fulani anazungumza akiwa mchanga, hakuna kabisa.
Hakuna. Ndio.
Kwa hiyo hiki kisa kwa hakika au taarifa hizi si za kweli, sisi hatuzingatii kabisa.
Mm.
Wabillahi tawfiq.
Na hizi tiba zao zote zinakuwa si sahihi.
Zipi?
Maana sema mpaka na tiba zao ndio.
Uongo mtupu, uongo mtupu, hakuna kitu.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى